Ya siasa yupo tayari kuzungumza nasi. Kennedy, wafuasi wa mrengo wa Wetangula wamekutana Bomas, wana lipi la kusema? Na hapo jana kuna taarifa kubwa sana ambayo tuliipeperusha. Hii leo wana lipi la kusema? Hebu tuambie.
Naam, asante sana Frida Mwaka ukiwa hapo studioni, na mjadala wako najua tu utaibua hisia tofauti tofauti hii leo, lakini hapa katika masuala ya kisiasa tuko katika ukumbi wa Bomas ambao ni ukumbi wa kihistoria, na hii leo tunamsubiri kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Wetangula kuidhinishwa na delegates wa chama hiki ili kuwania urais katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2022. Na kando na hayo pia atapatiwa mamlaka ya kupata kuzungumza na viongozi wengine ambao anasema wana mafikra kama yake, ili wapate kuona iwapo watapata kuafikiana ni nani kati yao ataweza kupeperusha bendera ya mwaka wa 2022. Utakumbukwa kwa Moses Wetangula ni miongoni mwa vinara ambao wako katika muungano wa OKA, na hii leo kuanzia mwendo wa saa 2 wamekuwa katika mkutano wa faragha katika mmoja wa ukumbi ambao uko katika eneo hili lote la Bomas, na wamekuwa wakipata kujadili masuala kadha wa kadha. Walipata kutukaribisha sisi kama wanahabari kwa dakika chache, tukapiga picha ya shughuli ambavyo ilikuwa inaendelea pale katika ukumbi ule. Tukaona ilikuwa imejawa na rangi ya kijani kibichi, rangi ya chama cha Simba. Na pindi walipoendelea na shughuli hiyo, kinara wa chama hicho Moses Wetangula alipatiwa fursa ya kuzungumza, na katika mazungumzo yake alipata kuzungumza masuala kadha wa kadha yale ambayo alipata kutaja. Na hapo jana utakumbuka kama ulivyotaja Frida Mwaka, ni kuwa bonge la taarifa ambalo tulikuwa nalo ni kuwa kulikuwa na uamuzi wa mahakama ambao ulisitisha mkutano huu, na kwa kusitisha mkutano huu waliambiwa wasiwe ama wasifanye mkutano, na pia mkutano mwingine ambao ulikuwa umepangiwa na mrengo mwingine wa muungano huu ama chama hiki cha Ford Kenya pia ulikuwa umeandaa mkutano tarehe 6. Mikutano yote miwili ilitupiliwa mbali na mahakama ambayo ama tribunal ambayo inasimamia masuala ya vyama vya kisiasa. Hii leo Moses Wetangula alipata kuzungumza na NTV hapo jana na alituambia kuwa mkutano huu lazima ungeendelea, kwani tayari walikuwa na idhini ya mahakama ya juu, yani High Court, ambayo iliwaambia mnaweza fanya mkutano huu. Kwa hivyo kwa mtazamo wa Wetangula na wafuasi wake ni kuwa hakuna idhini yote ambayo inaweza tolewa na mahakama ingine, kwani mahakama ya High Court ama mahakama ya juu kwa sasa ndiyo ambayo ina idhini ya mwisho. Hii leo asubuhi tumeona pia kumekuwa na mkutano kutoka kwa mbunge Wafula Wamunyinyi na Eseli Simiyu ambao walijaribu kusema mkutano huu hauna uhalali wowote na umefanyika kinyume cha sheria. Kwa hivyo ni masuala ambayo yanaibuka kwa sasa hivi, na katika mkutano huo wa Eseli Simiyu haya ndiyo walioyasema.
Last year, around the same time, we had scheduled another NDC and mobilized the delegates, but Senator Wetangula's faction again went to court and obtained orders stopping that NDC. We obeyed those orders. Earlier on, on May 31st, 2020, the National Executive Council of the party, that's NEC, had dismissed Senator Wetangula as leader of Ford Kenya. He had again got court conservatory orders from the High Court to retain him in office, awaiting hearing and determination of the matter. We obeyed those orders too, although the matter has not been heard nor determined as we speak. We were aggrieved by the High Court action and lodged an appeal regarding the jurisdiction of the High Court over political party disputes. The matter is coming up for hearing on 8th of November this year. That is from Monday.
Na Frida, Moses Wetangula aliahidi kuongea kwa mapana na marefu katika mkutano ambao unatarajiwa kufanyika katika ukumbi uliotundikwa ama katika hema lililotundikwa katika eneo hili la nje, ambapo si wafuasi tu ama delegates wa chama cha Ford Kenya ambao watakuwa wakihudhuria mkutano huu, kwani tayari tumeona vyama tanzu vya muungano wa OKA tayari vimeleta baadhi ya delegates wao na watakuwa katika ukumbi huu wapate kusikiza. Na pale katika mkutano ule Moses Wetangula alipata kusema hatishwi na yeyote ambaye hajaweza kumng'atua hadi sasa hatapata fursa ya kumng'atua, kwani wao wote amewatupilia mbali kama watu ambao hawana uwezo na hawana mashiko yoyote katika maeneo ambayo wanatoka. Kwa hivyo tungependa tumsikize hapo baadaye, tusikie je, usemi wake utakuwa ni upi, na je, wale ambao wanakutana na pale kama wale delegates watakuwa wamemuidhinisha. Kitu kingine ambacho tumeona, sijui kama mpiga picha wangu ataweza kuonyesha, ni kuwa idadi ya maafisa wa polisi ambao wako katika eneo hili ni mkubwa sana. Kuanzia pale katika eneo geti hadi ufike katika ukumbi huu, maafisa wa polisi wamemiminwa hapa sana ili kuhakikisha yote ambaye anaingia katika ukumbi huu amepata idhini ama anaonyesha barua ya mwaliko. Ni masuala tu ambayo tunapata kuwafuatilia na tutapata kukujuza mengi katika taarifa zetu za NTV saa 7, saa 1 na saa 3, kwani tutakita kambi hapa, na iwapo kutatokea lolote, hakikisha NTV itakuja kukujuza yale ambayo yametendeka. Kwa sasa na kurejesha kwake.